Kula Lazizi, kula sukari ya moyo wangu, kula chochote unachokitaka. Sasa hivi pesa zinakuja, napiga simu moja tu, pesa zinakuja hapa. Utaona Meshaki ni mwanaume bwana, mwanaume aliyekamilika, anaweza kukupatia chochote kile unachokitaka. Kwa hiyo wewe kula, macho dungu ni wa kwangu, kula mke wangu. Wewe ni mke wangu wa moyo, sio yule ambaye nilienda nikaoa bila kujua kwamba nataka mke ama nataka kifuko cha sukari. Kula macho dungu wangu.
Lazizi, mimi na wewe tena, jinsi ninavyokupenda sijui nikwambiaje Lazizi. Mara ya kwanza nilipokuona nakwambia tena, yani moyo wangu wote ulishtuka, vinyoleo vilisimama mpenzi. Yani kila nikikutizama hivi naona kabisa huyu ni wa kwangu mimi. Sijui kwa nini uko sehemu hiyo, naona kabisa uko sehemu salama. Mimi ndo ambaye ninakufaa bebi, mimi ndo ambaye ni wa kwako. Hebu nitizame mimi, yule umemweka ndani tu kwa makaratasi. Mimi hapa ni mwandani wako kuliko yule.
Sawa mpenzi, ngoja basi nipige simu huko nimwambie huyo kinyankera aweze kuniletea pesa hapa sasa hivi.
Ha, mpenzi, unataka umlete hapa aje afanye fujo? Jamani, tusifurahie starehe zetu Lazizi. Unamleta hapa wakazi gani? Kuna namna nyingi sana ya kuweza kutumiwa pesa. Mwambie akutumie kwa njia ya simu.
Kwa nini macho dungu? Ina maana unamwogopa huyo mwanamke? Hana chochote kile ambacho ataweza kukifanya. Mimi ni Meshaki na pesa ni za kwangu. Yule nimemweka ndani kama kifurushi cha mchele, hana chochote kile na hana kazi yoyote. Ina maana mimi nisipompatia pesa hakuna mahali popote anapokwenda. Meshaki ni mwanaume ambaye haogopi mtu yoyote, takataka yoyote. Yaani mimi ni mwanaume ambaye najisimamia mimi mwenyewe. Utaona akija hapa hana chochote atakachokifanya. Wewe ni mpenzi wangu na itabaki kuwa hivyo.
Sawa basi Lazizi, unafikiri basi mimi naogopa? Siogopi chochote, ili mradi tu asije akatuvurugia hapa. Mimi nataka kula starehe na wewe Lazizi wangu, lakini maadamu umemwita aje aone kwamba mimi na wewe ni wapenzi, hakuna shida, mwache aje.
Halo babe, unaendeleaje?
Maendeleo yangu sio muhimu kwa sasa. Ninachotaka ni kwamba nisikilize kwa makini na usije ukasema kwamba hujanisikia. Nataka uchukue pesa katika draw, lile draw la katikati, uweze kuzikimbiza hapa, na usichukue gari yangu. Utapanda boda boda mpaka hapa ufike, ama daladala, lakini nataka uwai. Boda boda itakuwa nzuri kwako, nisije nikakuta umeshika funguo hata kidogo. Ukishika funguo za gari zangu utaniambia ni nani. Uniletee hizo pesa hapa sasa hivi. Niko baa ya hapa mtaa wa Darajani, inaitwa Mama Kimbo.
Sawa babe, nakuletea sasa hivi. Ba, yaani Meshaki ananiambia mimi nimpelekee pesa ba. Pesa. Na hata gari yake anakataa nisitumie. Huyu mwanaume ni mwanaume wa namna gani? Hata kama mama anasema nivumilie, ni uvumilivu gani huu? Mbona naona anakuwa mjinga? Kweli kabisa, nikapande bodaboda nimpelekee pesa baa. Ina maana yeye ana gari, ameshindwa kuzifata. Baa ya Mama Kimbo si iko hapo mbele, singekuja kufata mwenyewe. Ngoja nipeleke, niepushe kero.
Vipi Sofia, mbona unatembea kwa miguu? Gari yako umeiacha wapi?
Rene, nilikuwa nafanya tu mazoezi. Naenda baa hapo mbele kwa Mama Kimbo. Mume wangu ameniita hapo, ameniambia nimkute hapo, kuna mzigo nampelekea.
Kwa Mama Kimbo mbona ni mbali sana Sofia? Kweli utatembea na jinsi ambavyo umependeza eh? Si ungechukua gari tu ikakufikisha kwa haraka? Na huu mtaa sasa hivi kwa kweli wezi ni wengi eh? Sofia, ama kuna kitu unanificha rafiki yangu? Baa kwa Mama Kimbo, mume wako amekuita eh? Ingia basi niweze kukusogeza, nitakupeleka mpaka hapo baa na kukurudisha, ndipo niende na maswala yangu.
Nashukuru mpenzi, lakini sio mbali bwana, si hapo tu. Unajua wakati mwingine sisi tumezoea magari, unakaa kwenye gari muda wote, hata kutembea uweze kuufahamu mtaa vizuri inakuwa ni ngumu, na mwishowe tunakufa na magonjwa ambayo kumbe yangetibika labda kwa mazoezi kidogo tu. Ndiyo maana nimeamua kufanya mazoezi, lakini kama rafiki yangu utanipa lifti, mimi ni nani wa kukataa? Unanijua mimi na wewe tena eh?
Sofia, vipi? Wewe na mume wako mnaendeleaje? Kwa sababu yani tokea siku zile tukuache, tumekuwa tukikufikiria sana. Yule mwanaume anaonekana ni jangili, ana pesa nyingi, lakini sijui kama Sofia una starehe vile inavyotakiwa kama mke. Sijui kama huyo mwanaume anakupatia treatment za umke. Naona yani kwako ni kama vile ni baba na mtoto wake, vile ambavyo mnavyoishi.
Hapana bwana Rene, nyinyi mlimuelewa Meshaki vibaya. Meshaki ni mtu mzuri. Sema wakati mwingine ni kweli anakuwa kama amevurugwa, lakini kwa kweli Meshaki ananipenda mimi kama mke wake na kunipatia kila kitu ninachokitaka. Kiukweli kwa Meshaki nimekuwa na furaha. Ni mume wangu. Najua ndiyo ana mapungufu ya hapa na pale kama binadamu, lakini hakuna mtu asiyekuwa na mapungufu. Kwa hiyo msijali kuhusu mimi.
Sawa basi. Hivi Meshaki mambo gani hayo? Mbona mimi sielewi elewi? Unakaa unalambana lambana na kale kadada wakati unajua kabisa shemeji yupo. Umeoa we Meshaki. Wacha kufanya mambo ya ajabu. Hivi shemeji akitokea sasa hivi akaja akakukuta pale, Yaani mimi ndo umenialika kwenye huu upuzi. Umenialika nije nione mambo ya kijinga kabisa. Meshaki, we ni mtu wa namna gani? Mbona ubadiliki rafiki yangu? Una mke mzuri, lakini sijui kama hata unaona thamani ya ule mwanamke uliyekuwa naye.
Hebu nisikilize wewe Richard, wacha kuendeshwa na mwanamke kama kigari. Huyo mwanamke ni wa kwangu mimi, na huyu unayemuona hapa ni mpenzi wangu mimi. Kwa hiyo mimi Meshaki ndo ambaye nahusika na wanawake wote hao. Wewe kinachokuuma ni kitu gani? Shemeji, shemeji, unamtaka mke wangu. Mimi nimekuita hapa uje ule starehe. Sijakuita hapa uje unipangie ni nani wa kuwa naye. Hivi wewe Richard, wewe ni mtoto wa kiume lakini una roho ya kike. Eh? Nimekuita hapa uje unipangie namna gani ya kuweza kuishi. Eh?
Aisee, Meshaki, mimi ni rafiki yako. Lazima nikuambie ukweli. Unafikiria nisipokuambia mimi ukweli ni nani atakaye kuambia ukweli? Meshaki, kama umeniita hapa uje unitambulishe kwa kile kitorondo, mimi siko tayari kabisa kuja kutambulishwa kwenye huu upuzi. Shemeji yangu hawezi kusikia na mimi nilikuwa ni mmoja wa huu upuzi. Wakati unamuoa yule binti Sofia, ulikuwa mnyenyekevu kupita maelezo, ili ulimuoa yule binti wa watu uje mtese, eh? Halafu unaniambia mimi mambo ya kipumbavu kwa kile kimalaya ulichokaa nacho pale.
Iwe mara ya kwanza na ya mwisho, mara ya kwanza na mwisho kunitukana wewe. Unanisikia vizuri? Sitaki hata siku moja uweze kunitukana, na sijakuita hapa uweze kuja kunitukana. Ondoka zako kama hutaki kukaa hapa bwana. Umenisikia vizuri? Hutonipangia ni nani wa kuwa naye. Mimi ni Meshaki, nina pesa, tajiri mwenye pesa. Naamua namna gani ninaweza kuwa tembea na wanawake. Leo naamka na huyu, kesho naamka na yule, na hakuna wa kunipangia hayo maisha.
Na kwa taarifa yako, ningekuomba uondoke sasa hivi. Aisee, we jamaa, nahisi umelogwa wewe. Umelogwa wewe.
Meshak, unafanya nini?
Hebu nipe pesa ulizokuja nazo. Mume wangu amekaa kama unavyomuona. Nipatie pesa mimi nikaendelee na starehe zangu.
Hebu funga mdomo wako tena, ufunge mdomo wako nisisikie unalia tena hapa, na uondoke. Nilichokutuma ni kuleta pesa, sio kuja kunipigia malaika wangu. Unajua yule mwanamke nampenda kiasi gani? Umebeba mikono yako na kuweza kumpiga malaika wangu ambaye ameungana na moyo wangu. Usije hata siku moja ukathubutu tena. Nenda nyumbani, na kwa taarifa yako utatembea kwa miguu. Hata basi sitaki upande, tembea kwa miguu. Pumbavu kabisa wewe.
Nikishafika kwa dada, mambo yote yatakuwa sawa. Mama hawezi kuwa ananizuia kwenda mjini. Na nimechukua pesa yake. Najua atampigia tu dada. Ni lazima nikifika kwa dada nijiwahi. Niseme nilikuwa natamani kuja mjini. Mama kule kijijini anaendelea vibaya, lakini hataki kusema. Na ndio maana mimi nimeondoka kijijini kuja mjini. La sivyo, atajiuliza maswali mengi. Na akisikia nimeiba hela ya mama, ndio itakuwa balaa kabisa. Alice, inabidi ni play smart. Na siwezi kuruhusu hata dakika moja mama akaniharibia mipango yangu.